Hi guys, in preparation of MABSA tournament which will be held on Friday 15th to 24th of Sunday, August 2025. So tuko Konza City MABSA Stadium. Venye muliona last week tulifanya draw ya Eastleigh team, so tuko hapa Konza. We have our players in the Konza City. I will handle the mic to Mr. Solomon, aite the captains of the each team, then wachague.
Konza teams are eight in number and the first one ni Mumandu team. The captain is Festus. Karibu sana Festus.
Ningependa kusema ni asanteni sana kwa kufanya draw ya siku ya leo. Sisi kama Mumandu FC tunafurahia kwa mwaliko huu wa kujumuika pamoja na MABSA tournament. We are looking forward pia hapo mbele kuwa na umoja kama community na kuendelea kufanya kazi pamoja. Asanteni sana.
Asante. The second team from Konza, we have Kivandini team. The captain is Mr. Mbalu.
First ni kugive thanks to MABSA for an opportunity very rare in our areas, na wameamua kuwa kutoa DC opportunity, tunaichukulia fiti. Tuna accept a new challenge, new people, new faces, and then we are ready to bond, create a new family. Thank you.
Na watatu, the third one ni kutoka kwa Tumia team, Bwana Shedrack. Karibu, chaguo yako.
Thank you, tunashukuru kwa hiyo nafasi kwa mkubwa wetu aliona ni vizuri aeke tournament. Tunashukuru, tunaomba umoja na Mungu amlinde kila siku na ampe neema na ulinzi.
The fourth team we have Kalanzoni team. Bwana Musyoka, karibu.
Behalf of Kalanzoni team, tunashukuru MABSA kwa kuleta tournament itatuleta pamoja. So on my behalf na timu yangu tunashukuru.
The fifth team kwa Mwatu, Captain Chama. Karibisha mic.
Nasema asante kwa kupewa hii nafasi kuongea on behalf of Mwatu. Nasema ni asante, Mungu aendelee kubariki MABSA Group.
Asante.
Macad iyo madaaris lagu aflo meel cibaha.
Then we have our sixth team from Masani. Masani team, Captain Joseph.
Okay, thanks a lot to MABSA Group for awarding us this opportunity. Na tunashukuru sana kama Masaani FC kwa kupata hiyo nafasi kwa hiyo MABSA tournament. Tutakutana na wageni kutoka Eastleigh. Tutashukuru. Mungu awaonee neema.
The seventh team we have Kwambaka, Captain Martin. Coaches.
Salamu alaikum. Kwanza nashukuru kwa hii hatua yenye mmechukua, na I think hii ndio kitu ya kwanza kufanyika huku. So I think for me naweza kusema tu venye tu umeonyesha hii hatua ya kwanza isikuwe ndio mwisho, so ikuwe ni mwendelezo. So mimi sina mengi ya kusema. Ni kusema tu Mungu awabariki, awaongezee neema kubwa kubwa na neema dogo dogo zote. Kwa majina naitwa Martin Muthiani na represent Kamuthini
Kwambaka.
Baka. So mi nimeshukuru sana.
Then our last but not the least, we have Ngene Uyene by Patrick. Karibu sana Patrick.
Good evening everyone.
Good evening.
Mi nasema mi nashukuru MABSA Group juu ya kuorganize hii kitu, inaleta umoja katika jamii hii yetu, na karibu kwa mawazo yenu.
Tunayapokea kwa njia mwafaka. Kwa hivyo mzidi kuendelea hivyo na tuzidi kugrow pamoja. Asante.
Karibu.
So each team washa select, and on the each paper we have A, B, C, D mara mbili mbili. A to A wanacheza pamoja, B to B hivyo. So they will move forward, watuonyeshe makaratasi zao. We see who are playing against who. Karibuni.
Vile mmechagua tu, let us have Mumandu. Umepata gani? D. The second one, Kivandini. Kivandini C. Third one, Kwa Atumia. Pata B. The fourth one, Kalanzoni team. Captain Kalanzoni. Anafurahia sana. B. The fifth team, Kwa Mwatu. Kwa Mwatu C. Then Masaani A. Then Kwambaka. Hebu tuone coaches.
D.
D. Then the last one, Ngini Uyene A.
Asanteni kwa muda wenu. Sasa the team ambayo wanalimana ya, hiyo ni kulimana, ni Mumandu na Kwambaka, alafu Kivandini na Kwa Matu. Alafu Kwa Atumia na Kalanzoni, na wale wengine ni Masaani na Ngini. Asanteni kwa muda wenu, mwende mjipange. Sasa already kwa hii timu nne washatoka. Mimi naona hivyo.
Asante. Tumeshukuru sana sababu mmefika kwa wakati unaofaa, na asante sana for the organization. The part zile mnaona ambazo hatujamaliza, tutazimaliza kesho. Kesho mkikuja hapa mtapata everything is ready. Asanteni sana.